MutahiKahiga, leo nimekuja kwa ofisi juu ya MutahiKahiga. MutahiKahiga, we ni mtu bure sana. Huyu si ukabila, ni mtu bure kabisa. MutahiKahiga wa Kenya hawamjui, nataka kuelezea Wakenya vizuri. Huyu ni beneficiary ya vifo. MutahiKahiga alikuwa deputy headmaster kamanda huko shule ingine ya primary huko Kandra, inaitwa Kandanga sijui kamanda huko Nyeri. Alikuwa deputy headmaster. Headmaster alikufa, aeleweke alikufa aje. Huyo deputy Kahiga akakuwa headmaster wa hiyo shule wakati headmaster amekufa. Huyu ni mtu ambaye watu hawamjui, akakuwa akaenda pale Nyeri Kiganjo akafungua kanisa. Nataka kupea Wakenya history ya huyu takataka anasumbua Wakenya. Mara unatuzi Maasai, mara unatuzi Wajaluo, unafikiri Kenya ni yenu hapo Nyeri? Na huyu mwizi mwingine mliua naye watu Molo. Akaenda akafungua kanisa, alifukuzwa na watu hapo Kianjo juu ya kukaa na mabibi za watu. Akatoka hapo akakuwa deputy secretary wa COTU. Wewe alikuwa anasimamia hii nini ya walimu. Yule secretary general alikufa, akakuwa secretary general. Sikia process yake ni kufa kufa. Secretary general akakufa, akachukua kiti ya secretary general. Mwalimu amekufa akakuwa headmaster, secretary general amekufa akakuja akakuwa deputy governor wa Nyeri. Governor akakufa akakuwa governor. Sasa huyu mtu achunguzwe, si ati mchukue huyu ni mtu hivi hivi. Akakufa deputy governor, akiwa deputy governor akakuwa governor. Kutoka kwa walimu amekufa, akapanda hapa amekufa secretary general, hapa governor amekufa. Saa hii anafurahia kifo ya Raila, ati wamekosana na Raila kama Maasai. Na Maasai siku hizi ni wasomi. Na nataka kuambia president hivi, huyu mtu si yeye anaongea. Gachagua alalangi kwake kwa sababu kwake hakuna security. Gachagua analalanga kwa Kahiga, kwa ile nyumba amejengewa na serikali ile ya county. Kwa hivyo hizi story zote huyu ameambiwa enda useme, tuone watafanya nini. Nataka kuwaambia hivi, mnafikiri Wakenya ni wajinga? Nyinyi mumeishi na serikali from 63 years, from 1960 mpaka saa hii. Wengine kukuza mnaanza kutoa vita tu vita tu kwa midomo yenu. Na nataka kuambia Kahiga na Gachagua, mjua Wakikuyu, ukienda Mbondo mahali tulienda kupumziza Raila, nyumba zile ziko hapo ni za Wakikuyu. Ukienda Eldoret nyumba mingi ni za Wakikuyu. Ukienda Mombasa nyumba nyingi ni za Wakikuyu. Mnataka wenzenu wakae wapi? Kwa sababu ya tumbo zenu wauaji. Kwa hivyo MutahiKahiga huyu gavana wa Nyeri saa hii ako ni advantage ya vifo, na hata yule atakuwa deputy wake ataua tu aendelee kukaa hapo. Kwa hivyo hatumuogopi. Na nataka kuuliza president wetu wa Jamhuri ya Kenya, na nataka kumuuliza deputy president Kithure Kindiki, kuna kitu nataka hata nyinyi kuwauliza, nikiuliza president na njia ya heshima, ulipea ministers wangapi katika Mount Kenya? Tuko na PSS, tuko na parastato, naweza kuhesabia kwa PSS wale wamechaguliwa hapa Mount Kenya ni mmoja tu kijana wa energy, mwingine ni huyu Muthoni wa Erothi, mwingine ni CS wa water yule kijana, ndio unawaonanga kwa mlima huku. Akina Kabogo walikuwa wanaongea mbeleni, uwasikii. Akina MutahiKagwe huyu wa agriculture ni mtu alikuwa anaongea, siku hizi hata aongei. Ndio nataka kuuliza president, maendeleo ile unafanya katika mlima, wafanyikazi wako wale wa viti za juujuu, kama hawataenda nyumbani, nani ataelezea Wakenya ile kazi inaendelea? Kwa hivyo nawaomba akina Kabogo, CS wote wale wamepewa kazi na Ruto, mrudi mashinani, mrudi mashinani. Kila wiki unaona njoo wako kwao, kila wiki unaona Mbadi yako kwao, kila wiki unaona Duale anaongeleza watu wao lugha ya kwao, kila wiki unaona Mudavadi anaongea na watu wao. Hapa mlima mliachia Kindiki peke yake ndiye atafanya kampeni ya kuelezea zile kazi serikali. Hiyo cheo mmepewa ya CS, hiyo cheo mmepewa ya parastato ni ya kuelezea kazi za serikali. Wacheni kutuambia mliajiriwa ceremonial fulale fucking. President anafanya kazi usiku na mchana. Nani mnangoja aende aelezee?
Magari ya serikali inazunguka, magari ya serikali inashinda hapa Nairobi kufanya nini? Enda zile tribe zingine, wale wanaelezea mambo ya serikali ni wale watu wako kwa serikali, lakini hapa kwa mlima Mheshimiwa Rais hawaendangi nyumbani, wanajifanya Gachagua ni kama Mungu wao, na hakuna kitu Gachagua anafanya. Kazi yao ni kugonganisha Kenya. Kwa hivyo nataka kumuomba Mheshimiwa Rais, zile position za maparastato, za ma PS, isipokuwa hao wawili Muthoni na huyu wa nini wa stima, hao wengine wote toa, weka watu wengine wale watarudi nyumbani waelezee watu zile kazi serikali.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe To
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.